Not because you have done something wrong or the devil has power over your life, but sometimes we are facing challenges. Sometimes you are facing troubles, big problems, just because God himself is proud of you. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba kuna wakati ambapo unapitia changamoto, unapitia magumu, unapitia matatizo, mambo hayaeleweki, sio kwa sababu umetenda dhambi au kwa sababu shetani ana nguvu juu ya maisha yako, bali ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ambaye anajivunia wewe. Tukitazama mfano mzuri kutoka kwenye kitabu cha Ayubu, kwa habari ya Ayubu yeye mwenyewe, changamoto zote alizopitia, mabaya yote aliyopitia, magumu yote aliyopitia, sio kwa sababu alikuwa ametenda dhambi. Tunajua kwamba kwa mtu yoyote ambaye amempokea Yesu Kristo, ndani yako kuna Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia kupeleleza ndani yako na anakusaidia kushuhudia kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ikiwa umetenda dhambi au umefanya uovu wowote, Roho Mtakatifu huwa anakushuhudia ndani yako na unajisikia hukumu na mashtaka mpaka utubu hiyo dhambi, ndio utajisikia amani ndani yako. Kwa hiyo Ayubu alikuwa akijipeleleza, akijichunguza, akijikagua, anaona hajatenda dhambi. Kwa hiyo akawa haelewi sababu ni nini ya kupitia chanzo, ya kupitia yale magumu na mapito. Lakini Biblia inatuonyesha wazi kwamba Ayubu alipitia zile changamoto ni kwa sababu Mungu alikuwa anajivunia Ayubu. Na ukiangalia pia utakuja kugundua kwamba kumbe kupata neema mbele za Mungu na kibali cha Mungu na baraka za Mungu huwa kunavuta aina ya shida, huwa kunavuta aina ya changamoto. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo huwezi kuyapata ukiwa huna Yesu, lakini utakapompokea Yesu utayapata. Na kwa kuyapata hayo matatizo ni uthibitisho kwamba uko na Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakuamini, na ndiyo maana ameruhusu hayo yakukute, kwa sababu anasema wazi kwamba hawezi kuruhusu jaribu au pito ambalo ni kubwa zaidi yako. Maana yake chochote ambacho amekiruhusu kije, kwa sababu yeye ndo mtawala, yeye ndo mwenye mamlaka juu yako. Anasema wazi kwamba tumekufa pamoja na Kristo na uhai wetu umefichwa ndani ya Mungu. Kwa maana hiyo, kama uhai wetu umefichwa pamoja na Mungu, maana yake hakuna mtu, hakuna jini, pepo, hakuna shetani ambaye ana nguvu juu ya mtu yoyote ambaye amempokea Yesu Kristo. Kwa lolote ambalo linatokea, maana yake Mungu ndiye ambaye ameruhusu litokee, kama jinsi ambavyo aliruhusu kwa Ayubu mabaya yote yale yampate Ayubu. Sio kwa sababu anamchukia Ayubu, sio kwa sababu Ayubu ametenda uovu, bali kwa sababu Mungu anajivunia Ayubu. Kwa hiyo kuna wakati unapitia changamoto kwa sababu Mungu anajivunia wewe. Umebarikiwa sana.